Msikilizaji, tarehe ya 22 mwezi wa 8 2015 tunakutana kupitia Jumamosi nyingine ikiwa dakika ya 59 tangu matimu saa 12 kamili za asubuhi ya leo. Nikaribisha kupitia Asubuhi Mseto ni Saturday kuweza kufahamu mambo mengi zaidi ambaye tumekuandalia kwenye ulimwengu mzima wa habari kupitia 89.5 Sauti ya Watu mpaka saa 2 kamili za asubuhi. Pia niweze kuomba radhi kwa kuweza kuchelewa kipindi hiki kutokana na sababu za kuwa nje ya uwezo wangu, lakini hapana shaka basi kwa hivi sasa upo tayari kabisa na mimi nipo tayari kuweza kufahamisha leo tunakuandalia kwa asubuhi ya leo kupitia Asubuhi Mseto. Unasikiliza Kokola Tishala Mwana kutokea huko Afrika Kusini akiendelea kufanya vizuri zaidi kupitia muziki huo wa barani Afrika. Tayari basi kuanza kufahamisha yale yote ambayo nimekuandalia kwa asubuhi ya leo kupitia Asubuhi Mseto ya Jumamosi kupitia Pambazuko FM. Miongoni mwa taarifa ambazo utaweza kusikiliza asubuhi hii ni kuhusiana na harakati kuelekea uchaguzi mkuu 2015. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho kuweza kurejesha fomu kwa nafasi mbalimbali za wagombea kutoka nafasi ya udiwani, ubunge pamoja na urais, lakini pia nafasi ya urais ndio jana watu wameweza kurejesha fomu kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa. Hayo yote pia watafunza kuweza kusikiliza. Lakini lingine kubwa zaidi ni kuhusiana na madereva walihitaji kugoma ndani ya wiki hiyo. Utapata kusikiliza lile ambalo limeweza kupelekea na wamewezaje kutafsiri mgomo huo wao kama madereva. Utapata kusikiliza pia kupitia Asubuhi Mseto. Lakini lingine kubwa zaidi ni kuhusiana na harakati hizo ambazo zinahusiana na uchaguzi mkuu baada ya baadhi ya wagombea ambao walishindwa kwenye kura za maoni kupitia chama cha CCM pamoja na chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema wameweza kuvihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kutokea hapa wilayani Kilombero. Nasema karibu tuwe sote kwenye Asubuhi Mseto mpaka saa 2 kamili za asubuhi ya leo. Mimi naitwa Keneth Ngamoga, nasema tuwe sote hadi mwisho kuweza kufahamu yote niliyokuandalia.
Pata habari mseto katika Asubuhi Mseto kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili asubuhi. Ni Asubuhi Mseto hapa hapa PFM 89.5 Pambazuko Radio FM Stereo. PFM Asubuhi Mseto, habari mbali mbali.
Tunaweza kuwaondoa kama tuko focus na kama tuko na imani kwamba tunaweza. Tunaweza. Tunaweza.
Anayetawalika ni maskini kwa sababu alonacho hatawaliki bwana. Mwenye pesa
ambayo kama tungefikia mwafaka wa kitaifa kuhusu katiba hiyo.
Tumekamata na kuteketeza tani 16.61 ambazo thamani yake ni shilingi milioni 44.2 za vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku ambavyo vimeingizwa aidha.
Tunataka Tanzania iendelee na kuendeleza nchi ni wananchi.
PFM Asubuhi Mseto, habari mbali mbali. Pata habari mseto katika Asubuhi Mseto kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili asubuhi. Ni Asubuhi Mseto hapa hapa PFM 89.5 Pambazuko Radio FM Stereo. PFM Asubuhi Mseto. Keneth Ngamoga.
Hii ni PFM Asubuhi Mseto nami Keneth Ngamoga. Saa 1:03 msikilizaji, Jumamosi hapa tarehe 22 mwezi wa 8 2015. Asanteni sana wote ambao wameendelea kusikiliza kupitia masafa hayo ya 89.5 Sauti ya Watu kwa uzuri zaidi. Nafikiri kwamba pana shaka mnatupata kwa uzuri toka hapo ulipo. Taarifa ni kizungumkuti. Wakati basi tarehe ya mwisho ambayo ilikuwa ni jana kuweza kufikia katika kura za maoni amini kuugawaji wa majimbo kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Tatizo limejitokeza katika mkoa wa Mtwara ambako mpaka jana kuna majimbo matano yalikuwa bado hajapatiwa ufumbuzi kwamba nani anastahili kuweza kugombea majimbo hayo na kutoka chama kipi kutoka ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Mgombea ubunge jimbo la Mtwara mjini kupitia chama cha NCCR Mageuzi, Hassan Uledi aliweza kuchukua fomu na kugombea jimbo hilo baada ya kupata idhini kutoka ndani ya chama chake cha NCCR Mageuzi. Akizungumza baada ya kuchukua fomu katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Libakisye Simwela Auredi amekiri kuwa bado jimbo hilo lipo katika hali ya sintofahamu juu ya nani anapaswa kuwa mgombea rasmi kupitia vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi, yaani UKAWA. Aidha, amewataka wagombea wa vyama vingine vinavyounda umoja huo kuweza kumuunga mkono iwapo UKAWA utaweza kumuidhinisha kuwa mgombea rasmi wa jimbo hilo, na kwamba hata yeye atafanya hivyo kwa yeyote atakayeweza kuidhinishwa ndani ya jimbo hilo. Akizungumza baada ya kumkabidhi fomu, mkurugenzi wa manispaa hiyo Bwana Mbakisha Shimwela ametoa wito kwa wanasiasa kuepuka tabia za kugombana katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu na baada yake wafuate sheria na kanuni zilizopangwa. Mbali na jimbo hilo la Mtwara mjini, aidha kuna majimbo mengine 13 hapo awali yalikuwa bado hayajapatiwa ufumbuzi kwa kile kinachodaiwa ni mivutano kati ya chama gani kinachokubalika katika eneo hilo, likiwemo jimbo la Kibamba, Ubungo, Morogoro na mengineyo. Je, ni kipi ambacho kinaendelea katika majimbo hayo? Dr. George Kahanga, mratibu wa shughuli za UKAWA, anatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimepelekea hali hiyo ya sintofahamu ndani ya wiki hiyo.
Migongano kama hiyo tuliitarajia, ndio maana tukaunda chombo cha utatuzi wa migongano tunacho, na kwa hiyo ninaamini kabisa kabisa kwamba chombo hicho kitayafanyia kazi haya yote yanayojitokeza. Lakini ni kutaarifu pia kwamba jimbo la Mtwara pamoja na majimbo mengine yapatayo 10, haya ni majimbo ambayo mpaka sasa vyama vyetu vilikuwa bado vinajadili ni chama gani kiachiwe kwa kuangalia labda vigezo mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa bado hatujaamua hadi tunatangaza jana majimbo ambayo yameamuliwa. Majimbo hayo kama hilo la Mtwara lilikuwa ni miongoni mwa majimbo ambayo hatujaweza kueleza limeenda kwa chama gani. Sasa pengine wanachama wa vyama vyetu baada ya labda kuona kwamba wanachelewa ndio wakachukua hiyo hatua, lakini bado mazungumzo yetu kwa kuwa yamejengwa kwenye msingi wa maridhiano, tunaamini kabisa kabisa kwamba hayo maridhiano yatatusaidia hatimaye pale Mtwara mjini tutaweza kuthibitisha kwamba chama kilichopewa hilo jimbo ni chama fulani, na kwa hiyo mwanachama wa kutoka chama hicho aliyechukua fomu bila shaka ndiye atakayesimama.
Hiyo ni taarifa yake mwakilishi huyo wa UKAWA akiweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na nani ambaye ataweza kuchukua nafasi ya kuwania katika jimbo hilo. Lakini lingine kikubwa zaidi ni kwamba muda uliobakia, je, kama ungewezesha wao kama Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA kuweza kumpendekeza mtu na kuendelea tarehe ya kurejesha fomu, hapa pia anatoa ufafanuzi zaidi.
Unajua kama inavyojitokeza, hata kingekuwa chama kimoja wagombea wangekuwa kadhaa. Sasa kwetu sisi inakuwa ni kazi nzito kwa sababu tuko vyama vinne na kila chama kina uwezo wa kuamua. Sasa inapotokea kwamba mgombea fulani hajaridhika na yale maamuzi ambayo yanaendelea, anaweza akatumia ile haki ya kikatiba ya chama chake bado akachukua fomu. Sasa kwa kuwa tunaenda kwa maridhiano, tutawatafuta wahusika hawa, tujaribu kutengeneza maridhiano hata kati yao wenyewe na kati ya vyama vinavyohusika. Kama unavyoona kwa mfano, hata ngazi ya urais vyama vinne, kila kimoja kama kingekuja na candidate wake, kama kusingekuwa na maridhiano, wale candidates wanne wangeweza kusema mimi sitoi jina, na wasingekuwa na namna ya kuwapinga kisheria kwa sababu wanasimama kwa haki ya chama mtu anakotoka.
Haya, taarifa yake msikilizaji akizungumzia kuhusiana na hilo, lakini pia kuhusiana na muda uliobaki kama ungeweza kutosha kwa wao kama Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA kuweza kupendekeza jina moja ambalo aliweza kupeperusha bendera ya chama kimoja cha siasa. Anasemaje hapa kuhusiana na hilo?
Hilo tunaliona la muda, na ndiyo maana hata jana usiku wenye viti wetu walikutana ili kujadili pamoja na mambo mengine masuala haya ya matatizo yaliyojitokeza, na hata swala la Mtwara wamelijadili. Sasa wameamua nini, tutatoa taarifa muda sio mrefu.
Naam, taarifa yake msikilizaji, msemaji wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ambaye ameweza kuzungumzia swala zima la kile ambacho kinaendelea kutoka huku Mtwara. Vimika Dr. George Kahangwa, mratibu wa shughuli za UKAWA, ambaye ametoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na majimbo ambayo yaleta hali ya sintofahamu katika jimbo la Mtwara Mikindani, Mtwara mjini na maeneo mengine. Lakini kwa taarifa ambayo kutoka majimbo 13 ambayo yalikuwa yameleta utata hapo awali mpaka kufikia jana siku ya mwisho kurejesha fomu asubuhi, kulikuwa majimbo matano yamebakia ambayo yalikuwa yameendelea kuleta utata. Kati yao majimbo 8 tayari yalikwisha patiwa ufumbuzi ya nani ambaye ataweza kupeperusha bendera ya umoja huo wa katiba ya wananchi maarufu kama UKAWA. Taarifa msikilizaji ambazo endelea kupata kupitia Asubuhi Mseto, endelea kushiriki nami kupitia 0789 907 907 mpaka saa 2 kamili za asubuhi.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na tahadhari ambayo imetolewa na serikali kuhusiana na ugonjwa hatari wa kipindupindu ambayo siku za hivi karibuni imeweza kuripotiwa ndani ya wiki hiyo hapa. Watu watatu wameweza kufariki dunia na wengine 30 wameweza kulazwa hospitalini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu hapa nchini Tanzania na hasa katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Wataalamu wa afya wamesema kwamba mlipuko huo unapatikana kwenye maeneo ambayo hayana usafi wa kutosha pamoja na vyoo vya kisasa hasa katika maeneo ya msongamano wa makazi ya makazi katika jiji hilo la Dar es Salaam. Maafisa wa afya tayari wamekwisha chukua hatua ili kuzuia mlipuko huo usienee zaidi tangu mlipuko mkubwa ulipoweza kuripotiwa kwanza mwaka 2009. Wodi tengefu kwa wagonjwa wa ugonjwa huo zimekwisha andaliwa katika hospitali ya wilaya ya Kinondoni, eneo ambalo pia limeathiriwa vibaya zaidi na ugonjwa huo wa kipindupindu. Umma wa Tanzania wametakiwa kuwa waangalifu baada ya kifo cha mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 27 mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya kuonyesha dalili zilizoshabiana na magonjwa ya mlipuko. Dar es Salaam ni miongoni kati ya miji yenye idadi kubwa zaidi ya wagonjwa una idadi kubwa zaidi ya watu milioni 5. Watu waishio katika makazi holela wako katika hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu kutokana na kutokuwa na vyoo bora na salama pamoja na vyoo vya kisasa. Pia kutokana na hilo, taarifa ambazo pia zimepatikana juzi jioni ni kwamba mkoani Morogoro tayari taarifa za kuwepo kwa ugonjwa huo kutoka mganga mkuu wa hospitali ya Morogoro amezungumzia tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro kuweza kuchukua tahadhari zaidi ya kupambana na ugonjwa huo kipindupindu ambao kwa hivi sasa tayari umekwisha ripotiwa kuingia ndani ya mkoa wa Morogoro. Kazi ya Kilombero pia na maeneo ambayo pia tunasikia kwa uzuri zaidi, tunapata fursa kama Pambazuko FM na kupitia halmashauri ya wilaya ya Kilombero kuendelea kuwakumbusha kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo hatari wa kipindupindu ambao kwa sasa umeonekana kuenea kwa kasi zaidi tangu iliporipotiwa kupatikana wiki moja pale jijini Dar es Salaam.
Tangazo la tahadhari. Wananchi wote wa wilaya ya Kilombero mnatangaziwa kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa kipindupindu kwa kuwa tayari kuna taarifa kuwa umeingia Morogoro. Wananchi mnatakiwa kufanya mambo yafuatayo: kunawa mikono kwa sabuni kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Tule vyakula vya moto, tuoshe matunda kwa maji safi na salama kabla ya kula. Kila mtu awe na choo na kukitumia katika hali ya usafi. Kuimarisha usafi katika kaya na maeneo yote ya biashara. Ukiona dalili za kuharisha, wahi hospitali au kituo chochote cha tiba kilichopo karibu nawe. Anayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzie. Limetolewa na ofisi ya mkurugenzi idara ya afya Kilombero.
89.5 PFM Iringa Kilolo.
Umesikia?
Tunasikia sauti zenu. 2015 kazi kwanza.
PFM Asubuhi Mseto, habari mbali mbali.
Ni PFM Asubuhi Mseto, taarifa mbalimbali ambazo unaendelea kusikiliza kwa asubuhi ya leo. Ni tahadhari kuhusiana na ugonjwa hatari wa kipindupindu ambao kwa sasa unaonekana pia kushamiri katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Serikali imeanza kuonoa wataalamu wa TEHAMA na maafisa wa idara mbalimbali ili kuwezesha kuunganisha mitandao yote ya TEHAMA kwa ajili ya kukomesha taarifa za ubadhirifu wa fedha za umma na uchoreshaji wa taarifa kwa wananchi. Akizungumzia swala hilo, kaimu mkuu ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Habib Mkwiza alipokuwa kwenye ufunguzi wa kongamano la kwanza la serikali ya mtandao la siku 4 iliyofanyika jijini Dar es Salaam, amesema wamekutanisha maafisa wa TEHAMA, mipango, habari, utawala na rasilimali watu ili waweze kufundishwa jinsi ya kuweza kuunganisha mitandao yote kuwa mmoja serikalini. Alisema kuwa kuunganisha kwa mitandao serikalini itasaidia kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kutoa taarifa muhimu kila ngazi kwa wakati na wananchi anapohitaji. Mkwizi amesema pia serikali itaimarisha usalama wa taarifa zake na raia wake katika karne ya sayansi na teknolojia kwa kuongeza uwezo wa serikali kupambana na majanga kwa kutumia teknolojia ya TEHAMA, na itasaidia kutengeneza mfumo imara ndani ya serikali. Akitoa mfano katika sekta ambazo pia wananchi wameweza kupata huduma zilizokuwa safi kabisa ni shirika la umeme Tanzania TANESCO kupitia ulipaji wa bili za luku kwa mtandao na mamlaka ya maji safi na maji taka wanaotoa huduma hizo kwa njia ya bili, wananchi pia wanalipa huko kupitia njia ya kielektroniki. Hivyo ni hatua ya kupongeza, japo mwisho wa siku wote wanatakiwa kuweza kuunganisha mitandao hiyo kuwa mtandao 1. Taarifa msikilizaji kuhusiana na TEHAMA na mipango ya serikali katika kuhakikisha kwamba wanaboresha swala zima la uwasilishaji wa taarifa ili kuboresha taarifa hizo kwa wananchi. Wakati mwingine basi viongozi au wahudumu wa kwenye sekta za umma wanakuwa wanajisahau katika uwasilishaji wa taarifa, hivyo kuleta hali ya sintofahamu kwa serikali na serikali kujua kipi ambacho kinastahili kiweze kufanyika. Kwa kuweza kufanya hivyo, itasaidia kwa kiasi kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba swala hilo linaweza kupatikana na kupatiwa ufumbuzi kwa kile ambacho kinaendelea. Lingine ni kuhusiana na madereva. Madereva walipanga kuweza kugoma. Ilikuwa ni Agosti 16 kuamkia Agosti 17, ambayo ilikuwa ni mwanzoni mwa wiki hiyo. Taarifa zilikuwa zimeenea hapo awali kuzungumzia kuhusiana na mipango ya madereva kuweza kugoma. Hasa msemaji wa madereva aliweza kutoa ufafanuzi ni kwa nini watu wanatafsiri mgomo wao na wao kama madereva wanasemaje kuhusiana na hilo. Cha kwanza amesema tarehe 13 tulipokwenda, baada ya wao kusikia kuna tishio la mgomo, tulizani kwamba tunakwenda kujadili kwa nini tunataka kugoma, kwa sababu tunazo kero zetu na matokeo. Tulikutana na ajenda za mizani ya Vigwaza, tukakutana na matatizo wamiliki kamati kwenda Zambia, kwenda ukaguzi wa mafuta, katika pia kukagua spidi za magari na timetable za Sumatra wiki ijayo. Naibu katibu wa TADU Rashid Saleh amezungumzia kwamba kuacha kuendesha gari sio mgomo na sio umepumzika. Na nikasema mgomo, sisi kama madereva hatugomi, huwa tunajipa likizo kama vibarua wengine. Huwa pia sisi tunaamua wenyewe lini tufanye kazi na lipi na lini tusiweze kufanya kazi, kwa sababu mpaka hivi sasa hatujaweza kupata ajira yoyote sisi kama madereva. Kwa hiyo tunahesabia sisi kama vibarua, hivyo tuna haki ya kufanya lile ambalo kimsingi tunaona linastahili kuweza kufanyika. Lakini kikubwa anasema wao kama madereva waliamua kupumzika na sio kugoma kama watu wengi zaidi wanavyoweza kutafsiri.
Tutawaelezeni, lakini baada ya kukamilisha taratibu zote kupitia kwao, nimesema kama hakutatokea badiliko, ndugu zangu, kuanzia magazeti, lakini kabla ya gazeti nafikiri kuna TV saa 1 Channel 10, saa 2 TV zote zitaonyesha tamko letu. Wao wameleta, tumepokea, na kwa bahati nzuri katika barua hii wamesema chama kinachoonekana kuleta uchochezi wa mgomo ni TADU. Wizara ya Kazi wameandika, yaani tumeandikwa kabisa, tena inasema chama chako kinachochea mgomo. Lakini mimi naomba niseme, na ninamuomba katibu huyu, nitampigia simu baadaye, naye ni mwanasheria, lakini nadhani amekosea. Chombo gani kilichoandika? Maanake kule mwanzoni mimi nilikuwa nakwenda kwenye vyombo vya habari, lakini hii tangu tumetoka tarehe 13, nani ameniona kwenye chombo cha habari mimi nasema mgomo? Nani kwanza nitamuomba Omari anitake radhi kwamba hakuna chama ambacho kimesema mgomo. Chama chetu kinasema tutaacha kuendesha. Sasa kuacha kuendesha si mgomo, sisi tumepumzika. Nani kasema mgomo? Sisi hatugomagi, huwa tunajipa likizo. Vibarua ana likizo yake mwenyewe. Mpaka sasa sisi bado ni vibarua. Hapa maana hapa si ndio machinjioni? Sasa tutawafahamisheni, inawezekana.
Hiyo ni taarifa ya madereva wakizungumzia kwamba wao ni vibarua na hivyo wanaamua kupumzika. Wanasema wao kama madereva huwa hawagomi, ila wanajipa likizo kama vibarua waweze kupumzika kidogo ili kuendana na masuala mengine. Taarifa msikilizaji, dakika ya 18 tangu timu saa 1 kamili za asubuhi. Kama ndio kwanza unaungana nami, hii ni Asubuhi Mseto ya Pambazuko FM kila Jumamosi mpaka saa 2 kamili za asubuhi. Taarifa nyingine ni kuhusiana na kuhama kutoka vyama. Wakati mchakato wa kura za maoni baada ya kufanyika kuanzia ngazi ya urais, kuna mengi zaidi yameweza kushuhudiwa, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kuhama kwa wanachama pamoja na wagombea wa nafasi za juu zaidi kwenye vyama vyao, kila mmoja akiweza kutoa sababu zake ambazo zimemsukuma yeye kuweza kuhama kutoka pale alipo. Sasa jana kuna jamaa anaitwa Fredi Mwasakilale pamoja na Longino Lumbanga miongoni mwa wanasiasa ambao pia walishiriki kwenye kura za maoni kupitia vyama kadhaa vya siasa hapa wilayani Kilombero. Kwa pamoja, taarifa yao inasemekana kwamba aliyekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Fredi Mwasakilale amekihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo na kugombea ubunge jimbo la Kilombero.
Bwana Mwasakilale ameambia Radio Pambazuko FM kuwa ameamua kukihama chama hicho kwa madai kuwa hakutendewa haki katika kura za maoni alipogombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Amesema pamoja na kutotendewa haki aliwasilisha malalamiko kwa uongozi wa CCM wilaya, lakini amesema ameshangazwa na kitendo cha kutokushughulikiwa na hiyo ndiyo iliyomfanya yeye aweze kujiunga na chama cha ACT Wazalendo na kugombea ubunge jimbo la Kilombero. Hapa kupitia Asubuhi Mseto unapata kumsikiliza Fred Mwasakilale akitoa ufafanuzi kuhusiana na malalamiko yake hayo na sababu zilizofanyisha kuhama kutoka CCM hadi kuhamia chama cha ACT Wazalendo.
Kwa jina naitwa Fred Lyson Mwasakilale, nikawa nimegombania kuchukua nafasi ya ubunge katika jimbo la Mlimba. Kwa hiyo nikiwa kule, bahati mbaya kulitokea changamoto ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu. Uchaguzi haukuwa wa huru na haki. Kura zangu zilitosha, lakini hazikupatikana, kwa maana kwamba kura zangu ziliibiwa, na nimesema hayo kwa mifano, nimesema hayo kwa ushahidi. Nimepeleka malalamiko katika kamati ya siasa ya wilaya, katika kamati ya siasa ya mkoa, hadi katika kamati kuu, na bahati mbaya rufaa zetu hazikusikilizwa kwa namna ambazo mimi siwezi kujua. Na ndugu mtangazaji, kumbuka kwamba ilifika mahali mimi nilitishiwa usalama kwa bunduki pale Mngeta, jambo ambalo kimsingi limenifanya nirudi nyuma, nitafakari upya, nione kwamba naweza nikafanya kitu kingine kwa sababu ya kuwatumikia wananchi.
Naam, Fred Mwasakilale. Lakini kikubwa zaidi, wana Kilombero watarajie nini baada ya kuhama kutoka Chama cha Mapinduzi na kuhamia ACT Wazalendo? Hapa anaendelea kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hayo.
Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Kilombero wategemee kupata mapinduzi makubwa kabisa katika eneo la uchumi. Na ukumbuka kwamba mimi ni mchumi, nimesomea uchumi, kwa hiyo nitasimamia hili. Siahidi kwamba nitasimamia tu, lakini niwaahidi kwamba mimi tayari nimekwishaanza kufanya, na kwa sababu nishaanza kufanya, basi wananchi wapate matumaini makubwa ya kuweza kupata mabadiliko ya maisha.
Katika hatua nyingine, mgombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mlimba, Bwana Ligoni Lumbanga amekihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Bwana Lumbanga amesema amekihama chama hicho kutokana na kamati kuu ya chama hicho iliyoteua majina ya wagombea kutorudisha jina lake, huku akisema kuwa yeye ndiye aliongoza kwa kura za maoni na kushangazwa na hatua ya kamati hiyo ya kurudisha jina la mgombea ambaye alikuwa wa pili katika kura za maoni, Bi Suzana Kiwanga aliyemshinda kwa kura tatu. Bwana Lumbanga amewataka wananchi wa jimbo la Mlimba kuweza kumuunga mkono katika harakati za kusaka ubunge, kwani amesema anazijua kero za wana Mlimba, hivyo ameomba waweze kumpa ridhaa ili aweze kushirikiana nawe katika kuzitatua kero za jimbo hilo la Mlimba.
Mimi ni waelezi wakazi wa jimbo la Mlimba, nimemshinda mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chadema, nimemshinda mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro Chadema, nimemshinda mbunge wa viti maalum Chadema. Hii kazi haikuwa kazi nyepesi. Nasema hivi kwa sababu ninaguswa na matukio mengi yaliyotokea, majimbo mengi ambayo yameathirika. Wagombea wote waliopita wa kwanza kwenye majimbo mengi wameanguliwa, wamepelekwa wagombea wa pili au watatu. Nina mifano mingi ambayo siwezi kuitaja, lakini mimi ndio mwathirika wa kwanza kwa sababu nilishinda kura za maoni bila kuhonga. Wajumbe walinipenda wakanichagua na kunipa ridhaa niwaongoze, lakini kamati kuu ikashindwa kurudisha jina langu. Kumbe nilijiuliza sana, nikapiga simu kwa viongozi wa chama kuwauliza kulikoni, nini kinaendelea. Sikupata majibu. Mara nyingine hawakupokea simu zangu. Wagombea wote wameshapewa barua na wako majimboni mwao wanakwenda kufanya kazi, wewe rudi ukafanye kazi ya chama.
PFM Asubuhi Mseto. Keneth Ngamoga.
Hii ni Pambazuko FM Asubuhi Mseto, nami naitwa Keneth Ngamoga mpaka saa 2 kamili za asubuhi. Mkusanyiko taarifa mbalimbali ambazo unapata kuzisikiliza, zingine pia uweza kupata kusikiliza ndani ya wiki hii. Unapata kusikiliza kupitia Asubuhi Mseto ya Pambazuko FM na makala mbalimbali, bila kusahau upembuzi wa kurasa za magazeti ambayo inaweza kupata nafasi ya juu zaidi, taarifa ambazo zimepata nafasi ya juu zaidi kupitia magazeti ya juma zima. Yote unapata kusikiliza kupitia Asubuhi Mseto ya Pambazuko FM. Dakika ya 23 tangu timu saa 1 kamili za asubuhi. Tuwe sote mpaka 2 kamili za asubuhi leo.
Pata habari mseto katika Asubuhi Mseto kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili asubuhi. Ni Asubuhi Mseto hapa hapa PFM 89.5 Pambazuko Radio FM Stereo.
Jamani, pengine Jumamosi tunavyotoka, lakini jamani, akizidi itanibidi mimi niondoke. Sababu ni kwamba sipendelei na wifi zangu tugombane, lakini jamani, akizidi itanibidi mimi niondoke. Sababu ni kwamba sipendelei na wifi zangu tugombane jamani.
EFM Asubuhi Mseto.
Huwasema naogopa, kwani nitagombanisha
Pambazuko FM FM
wifi zangu mna mambo yenu ya ajabu. Jamani nifanye nini? Oh, nifanye nini? Jamani nifanye nini? Oh, nifanye nini?
Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau. Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau.
Kwanza mngejiuliza kipi ananipendea, mnadhani miti shamba na mapenzi hayana dawa. Jamani nifanye nini? Oh, nifanye nini? Jamani nifanye nini? Oh, nifanye nini?
Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau. Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau.
Huwasema naogopa, kwani nitagombanisha wifi zangu mna mambo yenu ya ajabu. Jamani nifanye nini? Oh, nifanye nini? Jamani nifanye nini? Oh, nifanye nini?
Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau. Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau.
Kwanza mngejiuliza kipi ananipendea, mnadhani miti shamba na mapenzi hayana dawa. Jamani nifanye nini? Oh, nifanye nini? Baby nifanye nini? Oh, nifanye nini?
Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau. Naelewa mazoea yana tabu, lakini nitajitahidi kusahau.
EFM Asubuhi Mseto. Keneth Ngamoga. 89.5 Pambazuko FM Ifakara.
Anapiga solo Shomar Ari Shomiga,
Pambazuko FM FM FM.
Dr. Mtitu Amos Makalla, Frankie Marichela, David Beckham Onana. Wapi Baba Muso? Le Professeur Rashidi Pembe, Mawazo Huta.
Wizara ya Afya inahitaji vijana wenye nia ya kusoma kozi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii waja. Sifa za mwombaji: awe na elimu ya kidato cha 4 au zaidi, awe amefaulu masomo yasiyopungua matatu likiwemo somo la biology. Kwa wale ambao hawakufaulu biology, awe amehitimu mafunzo ya kada zifuatazo: mhudumu wa afya, ustawi wa jamii au kada yoyote ya afya, na awe amefanya kazi katika kada hiyo kwa muda usiopungua miaka 3.
Maombi yatumwe kwa kutumia tovuti www.cas.ac.tz. Kwa msaada zaidi, wasiliana na chuo chochote cha kada za afya kilichopo karibu nawe. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 18 mwezi wa 9 2015. Imetolewa na mganga mkuu wilaya.
Maboksi haya kunja vumbi tu, kukunja vumbi. Haya mama, karibu.
Haya Mpemba, hujambo we?
Habari?
Hivi hapa dukani kwako kuna unga gani mzuri wa kupikia visheti, kalmati, keki, maandazi na chapati?
Mama, unga bora wa Azania ndo habari ya mjini. Ni unga bora wa ngano mlaini, mweupe, unaumuka haraka. Si unga tu Azania, pia wana mafuta freshi ya kupikia na sabuni za kufulia, kuogea na kuoshea vyombo. Ushanifahamu?
Aha, kumbe na mafuta fresh ya kupikia na sabuni pia. Hebu nifungie hivyo vyote.
Haya mama, shika na nyongeza hii, karibu tena.
Kwa mahitaji ya nyumbani tumia bidhaa za Azania kwa unga wa ngano safi, unga bora, unga mlaini, mafuta fresh ya kupikia na sabuni za kufulia na kuoshea vyombo. Chezea unga wa ngano Azania na bidhaa za Azania. Azania ndio habari ya mjini.
Pambazuko FM.
PFM Asubuhi Mseto, habari. PFM Asubuhi Mseto, habari mbali mbali.
Tunaweza kuwaondoa kama tuko focus na kama tuko na imani kwamba tunaweza. Tunaweza. Tunaweza.
Anayetawalika ni maskini kwa sababu
alonacho hatawaliki bwana.
Mwenye pesa
ambayo kama tungefikia mwafaka wa kitaifa kuhusu katiba hiyo.
Tumekamata na kuteketeza tani 16.61 ambazo thamani yake ni shilingi milioni 44.2 za vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku ambavyo vimeingizwa aidha.
Tunataka Tanzania iendelee na kuendeleza nchi ni wananchi.
PFM Asubuhi Mseto, habari mbali mbali.
Ni PFM Asubuhi Mseto, habari mbalimbali unaendelea kusikiliza dakika 33 tangu matimu saa 1 kamili. Mimi saa 1 kamili za asubuhi leo. Bado upo nami mpaka saa 2 kamili za asubuhi. Baada ya kupata mapumziko mafupi, tayari nimekwisha rejea kuendelea kufahamisha yale yote nilikuwa naye kwa asubuhi hii ya leo. Taarifa nyingine msikilizaji ni kuhusiana na Jerry Muro, miongoni ni msemaji wa klabu ya Dar Young African ambaye alikuwa akiwania nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kawe ambalo mpaka hivi sasa mbunge wa jimbo hilo ni Halima Mdee. Amezungumzia sababu zilizofanya yeye aweze kukosa nafasi hiyo ya ubunge wakati akiwa katika kinyang'anyiro hicho kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dar es Salaam. Mwaka 2015 aliamua kuingia rasmi katika siasa kwa kuanza harakati za kutaka kulirudisha jimbo la Kawe kwa chama tawala. Yeye alikuwa ni miongoni mwa makada 21 ambao wa CCM walijitokeza kuomba ridhaa ya kugombea ubunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa bahati mbaya kura zake hazikuweza kutosha kumwezesha Jerry Muro kupata ridhaa ya kupata nafasi ya kugombea ubunge kupitia jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi. Pia ameeleza sababu za kutokukosa kwake nafasi hiyo, nini ambacho kilipelekea yeye kushindwa katika kura za maoni. Jerry Muro anapata kufunguka, lakini kikubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na kifo cha baba yake ambaye alifariki siku moja kabla ya siku ya kura za maoni, hivyo kuishia njiani katika mchakato wa kutafuta nafasi hiyo.
Ni kweli nilikuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wagombea 21 ambao tulitiania kuomba kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Kawe. Tukiwa kwenye mchakato nilipata changamoto mbili kubwa. Moja ni ndogo ya kawaida ya kuvunjiwa nazi, kupasuliwa mayai, mambo ambayo yalikuwa yameambatana na imani za kishirikina nikiwa na jinadi. Lakini changamoto kubwa ambayo ilinitingisha kidogo ni ya kuondokewa na baba yangu mzazi. Mzee Muro alifariki Tarehe 31, kipindi ambacho na sisi ndio tulikuwa tunaelekea ukingoni mwa kuhitimisha kampeni, na alipofariki mzee wangu nilisitisha kila kitu, sikuweza tena kuwa na fursa zaidi ya kuendelea kufanya kampeni kwa sababu ya msiba wa baba. Kwa hiyo hata wakati wa kura zinapigwa sikuwa na uwezo wa kupeleka mawakala kwenye vituo vyote vya kura, na sikupeleka mawakala. Mimi nilimwachia Mungu, na wenzangu waliendelea na kampeni wakamaliza, wakazunguka kwenye vituo, na mimi kwa kuwa ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, mimi niseme wazi, mimi ni mgombea pekee ambaye ninaweza nikasimama kwa ujasiri kabisa na kujivunia kuitekeleza kanuni ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sikubeba kipeperushi wakati wa kampeni, sikutoa rushwa ya shilingi yoyote, na sikuwa na wapambe. Nilizunguka kwa kufata utaratibu wa chama, na wala sikuzunguka miezi mitatu kabla kama walivyofanya wengine, na wala sikuzunguka pembeni pembeni kutafuta ushawishi kwa wapiga kura. Hapana, nilifuata taratibu zote, na hilo ni jambo ambalo ninajivunia na ni jambo ambalo ninaweza nikasimama kifua mbele mimi kama kijana wa Kitanzania ambaye nimefanya demokrasia ya kweli na demokrasia sahihi. Japo kura hazikutosha pamoja na changamoto ya kuondokewa kwa mzazi wangu, lakini nilikuwa ndani ya wagombea watano bora wa jimbo la Kawe kati ya wagombea 21. Kwa sababu wagombea wengi walipeleka mawakala, na kwenye vituo kura zilikuwa zikihesabiwa. Kama ulikuwa huna wakala, hata idadi ya kura zako kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akazijua, kwa sababu hakuna muangalizi pale. Na ndio hivyo wanasema, usipokuwepo na lako halipo. Lakini mimi nishukuru Mungu, changamoto zinazotokea ni changamoto ambazo Mwenyezi Mungu amezipanga, lakini niseme wazi, hata kama kura hazikutosha, mimi sijaondoka kwenye chama, niko kwenye chama na nitaendelea kuwepo miaka 100, na sina mpango wa kuhama. Na sasa hivi nina mpango wa kuanza kutengeneza timu ya kampeni kwa ajili ya kumnadi mgombea wetu urais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini pia kuwanadi wabunge na madiwani ambao wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera katika maeneo mbalimbali. Mimi nilikuwa na mpango wa kupeleka mawakala kwenye kila kituo, na utakumbuka sisi tuna matawi 48, matawi 84. Matawi 84 yote yalikuwa yanahitaji mawakala, na niseme wazi, nilijipanga kuweka mawakala, lakini tayari nilishapata msiba wa mzee. Watu wasingenielewa, baba yangu amefariki dunia na mimi naanza kuhangaika kwenye siasa. Mimi kiumri bado nina umri mrefu, bado nina umri wa kusubiri, nitasubiri. Lakini kama ni mpango wa Mungu mimi kuwa mbunge, nitakuwa mbunge. Kama imeandikwa Jerry atakuwa mbunge, nitakuwa mbunge. Swahili wanasema ikiwaka mulika, ikizimika papasa.
PFM Asubuhi Mseto.